KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mabibi na mabwana, habari za saa hizi? Okay, leo ni siku nzuri sana ya furaha, ni siku ambayo ilikuwa ni uzinduzi wa ligi kama mnavyojua Kasaco na mambo yake.
Hodari sio mgeni jijini, labda kwa wewe ambaye ni mgeni jijini, watu wa Deo huenda hawezi kumsahau.
Okay, leo ni siku ambayo kuna mtanange kabisa wa Miracle pamoja na Hodari.
Walipasuka tano katika uwanja wa Stadium. Kwa hiyo haya si matokeo mageni sana kwa Hodari.
Kwa kuna mchakato ambao unaendelea hapa.
Imewekwa tena under control, imewekwa juu mali ambayo
Yani sijui niwaambieje, kuna mikojo ambayo inapigwa pigwa hapa. Kwa kidogo niongee na mashabiki, maana ilivyoanza dakika mbili tu Hodari tayari washaingiza moja ndani.
inazama nje na
Kwa nataka niongee na mashabiki waniambie walikuja wanajipangaje kiasi kwamba timu yao imekuwa ya kwanza kabisa yani kufunga goli moja tu baada ya dakika mbili.
nafasi nzuri, lakini tayari imechezwa madhambi.
Mambo vipi?
Mwamuzi na tafsiri gani? Mali iwekwa chini kwa faida ya Mira.
Mambo vipi?
Shega shega barida.
Mambo yanaenda.
Unyama unyama kama unavyoona uwanjani tushaua.
Mbona furaha sana ndugu yangu?
Yaani na furaha kwa sababu timu yangu simeua, ishachinja.
Hebu nipe kwanza experience kidogo, mlikuja mnajipangaje huko nyumbani?
Wapi pa kuweka mali
Maana dakika mbili tu tayari.
Tuko vizuri kiufupi ni historia yetu, kambini tunafahamika.
kona
Tunatia mimba, tunazalisha hapo hapo na kutoa mahali. Ina maana vyote kwa muda mmoja.
My God.
Iko hivyo.
Kwa unamaanisha mliwatia mimba na wakazapo hapo.
22 mgongoni, akiwa na uzi wa kijani nao
Iko hivyo sister, hatujawahi kufeli.
Hebu neno moja kwanza kwa mashabiki wa Miracle ambao mliwapiga sasa hivi tu.
nyavu wa Hodari.
Wanitengee tu bado sana sijamaliza yani.
Mwamuzi ni kama anakwenda kumwambia mchezaji tulize presha
Hivi labda unategemea ngapi?
Zikiwa chache sita.
Ha?
au kutumia nguvu
Sita, zikiwa chache sita.
Sita.
sana.
Kwa huruma zaidi sita.
Kwa hapo sita mtakuwa mnaonea tu huruma.
Imewekwa katika njia hizi za kupita,
Hapo tu huruma.
Ila uhakika kabisa ni kama ngapi hapo?
weka katika njia hizi tena katika
10 10 10 uhakika dozi ya kutosha.
mali imekanyaga
Miracle hiyo. My God.
Ya. Sisi ndo hodari.
Nyinyi ndio hodari.
Sisi ndo hodari.
Hebu niambie kwanza.
imewekwa tena na Miracle nayo weka pasi Kijiko, oh mali anapita nayo nafasi nzuri
Jamani, hivi ambaye alipiga nani hapo ulimkariri au?
Ba?
Stefani, pasi Musa Chia twende kwao, lakini imekataliwa.
Ambaye alipiga kabisa akaweka ndani, ulimkariri?
Nimemkariri sana.
Anaitwa nani?
Anaikanyaga vizuri nafasi, lakini imezuiwa.
Sema sasa yule jamaa jina lake kwa sababu tumemtoa from USA ndo jau yani.
Dhambi imetafsirika,
Oh, kumbe nyie mnatoka watu mpaka USA kuja kucheza mpira.
Ya, iko hivyo.
faida wanayo Hodari
Oh, mnakuwa mnawalipa au?
Ni wachezaji of course wa timu yetu lakini from USA, si unaelewa?
kuweza kupeleka mashambulizi, lakini bado kuna mchezaji anajiinamia.
Iko hivyo.
Okay, kwa walivyosikia ligi imeanza ikatakiwa kabisa washuke.
Connection wakadondoka mapema sana mbele mbele yao.
Ndio leo wanasema bila connection uto boy.
Utoboe mzee.
My God.
Iko hivyo.
Hebu ni kwanza na shabiki mwingine hapa, mambo vipi?
Tayari nimeshamaliza interview.
Bado huduma ya kwanza anaendelea kuipokea,
Je, mambo anasemaje?
Ah, fresh.
lakini ni kama yuko tayari kuendelea na mchezo.
Okay. Kama kawaida wewe ni hodari eti. Wewe ni hodari kweli afu tena wewe ni wa timu ya hodari.
Kabumbu inawekwa eneo ambalo
Wewe uone kwamba nimesimama nyuma yao kwanza.
imechezewa madhambi.
Aisee, hiyo kitu mimi nimeiona.
Nyuma ya mali imesimama Isaac Moshi, inaweka pasi nzuri kwa mtu amekataliwa,
Hebu nipeni kwanza experience kidogo, maana nimeona tu dakika mbili hapo tayari mshaweka kitu ndani.
Yaani ukizingatia ni watoto ambao tumewalea, Miracle ni watoto wetu sana.
imeondoshwa kuta miguu imecheza muda, lakini hakuna faida. Mali imezama nje na ni ya kurusha,
Ni watoto wenu.
Kwa hiyo sisi ndo tumewalea, ni lazima sasa tuwavuke kama nilivyosema, ni hivi tu mitano.
wananufaika Hodari katika njia za kupita, bado inaishi na imeishia kwenda nje, lakini tayari mwamuzi alikuwa ametafsiri kwamba kuna madhambi yamechezwa na wananufaika Miracle ambao tayari wako nyuma kwa
Ndio maana mnaitwa hodari. Jamani, hebu kwanza tuambie, kwa nini unasema kwa nyie mliwalea nani Miracle mliwalea? Mnasemaje? Kwa sababu mlipiga tu moja dakika hizi tu hapo.
Sasa kama unavyojua, unajua mwanzoni Miracle ilikuwa kama yani imekuja kutengana, ikatokea Miracle, alafu ikatokea nini Hodari.
bao moja. Pumzi yake imelia, cheza free kick, weka mali juu, imesogezwa kwa hila tena katikati mwa uwanja
Kwa hiyo sisi tuseme kwamba hawa Miracle ni watoto wetu sisi.
Ni watoto wenu.
amekontrol,
Sababu nyie ndio ambao mlianza.
Sasa mtoto atamshinda mzazi wake?
anaitafuta njia Stefani, anaiweka katika njia zile za kupita,
Oh, si ndio hapo sasa. Ah.
Sasa we unavyoona tu dakika 20 na eti dakika
sio peke yake ni kama hajatulia,
Dakika mbili.
sekunde 20 tushaingiza kitu.
cheza pasi mkaa
Sasa watoto kwanza tutawashenyeta.
Hapana, wewe kuna kitu nyie mnacho,
Tutashenyeta.
Omari amecheza mkaa katikati mwa
nataka mniambie.
Hamna kitu chochote.
uwanja tena kumi ya dhahabu Elias Ndai weka pasi nzuri kumkata, lakini amekataliwa yeye.
Sisi tunaaminia kile tulichonacho. Nguvu kazi, tunaaminia kile tulichonacho. Ina maana kwamba wachezaji wetu wanajiamini afu ni wachezaji kweli.
Mali imezama nje na ya kurusha kwa faida ya Miracle FC.
Umesikia?
Ndio maana ni hodari.
Ukisikia zoezi zoezi, mimi hodari kinda.
My God.
Irushwa tayari under control, bado kucheza back pass, lakini hakuna faida,
Neno moja kwanza kwa nani hodari, neno moja kwanza kwa timu yako.
Neno moja kwa timu yangu.
badala yake ni hasara na faida kwa Hodari.
Hodari naipenda kindakindaki kwanza. Afu la pili, tunategemea kushinda hili kombe hili.
Katikati mwa uwanja cheza back pass tena kuisogeza
Unategemea? Unategemea au mtashinda kweli?
Inshallah. Wewe umeonaje kwanza sekunde 20 dada? Kitu kimeshaingia.
pasi nzuri, lakini haina mafanikio.
Ndio maana nimekuuliza nyie mmekuja na nini?
Bado nao nafasi kujitafuta Miracle anaikanyaga vizuri Elias Ndai anaisogeza vizuri,
Hatujaja na kitu chochote. Sisi tunamwamini Mungu tu. Hayo mengine ni yenu tu mnayofikiria, lakini hakuna kitu chochote.
Okay.
amemkamata Sadiki Mika.
Labda kwa timu yako sasa. Ni mchezaji gani ambao unamkubali zaidi sana?
Sadiki Mika anamwachia Elias Ndai, lakini amechukuliwa mali, ameweka katika njia za kupita,
Bwana, kuna huyu mchezaji huyu ambaye amefunga anaitwa Filipo huyu.
Ah.
Kaka cheupe yule.
anayo anatamba nayo
Ah, nimkubali.
Noma sana.
Hassan Mwaka.
Hebu ngoja.
Namkubali of course.
Hassan Mwaka angalia huyu
Umemkubali siku zote hizo, ulimkubali
Namkubali
amemkamata
leo?
kila, yani namkubali kila siku.
pasi katika uwanja, amecheza na Prince Omar, anza fikiri kwake Richard.
Yani yule bila uwanjani mimi sipumui kweli yani.
Upumui.
Kabisa.
Kwa sababu alikuja na ukaamua uje.
Richard ameiweka katika uwanja, imepenya hile jibiwa kwa Hida Omari
Ningekuja, unajua sometime magonjwa yanaweza kutokea sicheze, lakini siwezi kukosa kuja kuangalia eti kwa sababu hajaja. Lakini na wewe hapo Unaweza kusema kwamba katika timu unayoshabikia kuna yule mchezaji unasema yani yule mimi bila
Kijiko Tembea na mali katika mwa uwanja, boli inatembea kweli. Hawa sio Chelsea, ni Hodari.
Ai, siwezi.
kumuona yani siwezi. Umeona mwanangu?
Pasi nzuri kwenye kamba, lakini amepoteza.
Anyway, okay, Kasaco tumeanzisha ligi hii hapa ni raundi ya 4 sasa hivi.
Eneo zuri la kuzitafuta Justin ataitafuta, lakini tackling, lakini tayari mwamuzi alishapewa pumzi ya moto,
Nyinyi kama Hodari mmejipangaje kwa ligi hii?
Tumejipanga, mazoezi mengi alafu na nguvu kazi nyingi yani.
amesema kwamba kuna madhambi yamechezwa, wananufaika Miracle FC, magoli wa Bujumbura.
Okay, vipi labda hii hapa mnaitegemea nyinyi mtaichukua hii kweli au vipi? Raundi ya 4 unajua msipoteze.
Yani nikwambie kitu.
Nyuma ya mali amesimama Sadik Mika, pumzi ya moto
Inshallah tuweke tu imani.
Okay,
imemwamuru, anacheza kwenye jicho la ball, imekataliwa kwa Huda, bado nafasi nzuri Justin aitafuta katika wingo la blue, lakini imekataliwa tayari.
Kwa sababu kwenye kucheza kuna mshindi, kuna anayeshindwa au tunaenda draw. Kwa hiyo siwezi kusema direct kwamba eti tutashinda ndo tunaanza sasa.
Kuna madhambi ameelekezwa tena,
Kwa hiyo ngoja tusubiri huko mbele tuone itakuwaje sasa.
mwamuzi anasema njoo hapa, kadi ya njano ya kwanza inakwenda kumwonekania Elias Ndai.
Basi sawa. Neno moja la kuwapa imani wachezaji wenu pia na mashabiki kwa ujumla wa Hodari.
Oa, wachezaji wetu Kamili Gado 100% na wakubali sana na ninawaamini.
Ni paulo awali faita Hodari anakwenda kucheza Fenat, anaikanda katika njia ya kupita huku, lakini mwamuzi ameikataa tena, amesema kwamba bado kuna
Na washabiki sasa wanachelewa nini kuja kushabikia Hodari?
Ndio
Sasa kama
vitu havijakaa sawa,
hapo.
washabiki wa Hodari tunapendana afu tunawakubali sana, waendelee kutusapoti, waendelee kutusikiliza, lakini pia ili tusonge ili gurudumu timu yetu izidi kusonga mbele,
sijamaliza nachokifanya. Mali rudi nyuma tena, iwekwe eneo lile lile tuweze kuanza mali. Ishara ya mkono imepanda na pumzi ya moto
Okay.
isiishie tu hapa.
imeingia.
Ndio maana mnaitwa Hodari.
Ni Fenat nyuma ya mali,
Okay, asante sana.
Haya, asante.
Okay, bila kusahau mimi ni Walker Style 73 nipo hapa na misako kabisa.
mlinzi wa nyavu za Hodari cheza free kick.
Mimi natafuta mashabiki tu wa Hodari. Hivyo yani.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.